Kidume huyu wa kumuita Jax, na leo hii kipindi anatoka hapa nje kwenye swimming pool, na ndiyo mara ghafla anamwona huyu mtoto wa kike. Lakini come on, huyu si ndio yule mtoto wa kike ambaye mimi nampenda, namuelewa, na kila siku ninavyojaribu kumfuata ananizungusha tu jirani huyu. Lakini hold on, huyu si ndio yule mtoto wa kike ananifanya mimi nakosa usingizi, mtoto nampenda mpaka nampenda tena. Basi kidume wa kumuita Jax ndo akamsogelea bibia, anamletea shobo ile, na anaona leo hii liwalo na liwe, kwa vyovyote vile lazima huyu mtoto aliwe. Basi ndo vile kamtupia dada mambo, bibia kimya, kamletea shobo shobo zile, bibia kimya, bibia naweza kukusaidia kuogelea hapa, bibia kimya. Na lakini bibia kaona dim, huyu mtu ananikera kama vipi, niondoke zangu kuelekea ndani, unajua. Na ndio vile ikabidi mwambie mbukaka nisaidie kunishika mkono nitoe tu hapa, nataka kuondoka kuelekea ndani. Na mara ghafla huyu kidume akaona hii si ndio mbinu tena, ili anamnyanyua tu kwa bahati mbaya, ndo vile tena akajitia kateleza ili wadumbukie wote kwenye maji, na kidume huyu wa kumuita Jax amalize mchezo. Basi ndo vile mara hao wote kwenye maji, na baada ya kudumbukia kwenye maji, oh, kilichotokea leo hii mimi sitakuongopea. Mbona bibi ya moto alichochewa kile kihali mpaka baadaye wakampepea. Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC Congo, na bila kusahau home sweet home baby, nyumbani Bongo, Dar es Salaam Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Vipi kitani, msuka, vibe, si mnaaminia? Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States of America. Jipigie makofi kwa sababu wewe ni mshindi na wewe ni champion pia kwa kuitazama Robotingwa TV. In the street they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kama Robotingwa_TZ, na usisahau kusubscribe Robotingwa TV, na usisahau kulike video, na usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ulishawahi kuona mpaka ukaona we bangi sio kitu nzuri? Ni kitu gani ambacho ulishawahi kufanya au ulishawahi kuona mpaka ukajua ya kwamba kumbe bangi sio kitu kizuri? Tukio gani ulishawahi kuona au tukio gani ulishawahi kufanya? Dondosha comment yako pamoja na kutuma ujumbe wako wa sauti, na vyote hivi vitasikika live pamoja na kuonekana on your big screen kwenye next review. Lakini kumbuka vigezo na masharti vizingatiwe, na turudi kwenye filamu, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Another Banger. Oh, filamu inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari, ikiwa ni majira ya asubuhi. Bibi huyu akiwa anaamka ana uchovu uchovu ile ikiwa bado ni asubuhi, na bibi huyu anaonekana kabisa maisha yake ni mpweke kwa sababu hana hata umeamkaje baby, ulilalaje baby, vipi umeota nini? Vyote hivi bibia kwake hakuna, na ndio maana labda pengine anapenda kununa nuna au tuseme ndo amekosekana kabisa kidume wa kumkuna. Lakini sisi bado majibu hatuna. Basi ndio vile tena bibia huyu akawa anajiandaa tayari kabisa kwenda kufanya mazoezi jogging ile, na mara ghafla ndio pana huyu kijana anakuja anamwambia jirani, nataka nikwambie kitu, chumba cha pili tu hapo amehamia moja kati ya kijana wa kiume msanii, na itakuwa hakuna noma kama mtajuana. Lakini bibia huyu hata hakujali, na ndio vile taratibu anaenda zake kufanya jogging. Lakini huyu kijana ambaye kahamia hapa kwenye mjengo ni nani huyu kijana? Hatujui tajiri, tuendelee kutazama. Basi ndio vile tena bibia huyu baadaye, baada ya kutoka jogging ndo amesharejea hapa mjengoni. Lakini come on, oh, hold on, kumbe huyu bibie kazi yake ni uchoraji, na ndio taratibu anaendelea kufanya kazi yake ya kuchora michoro hapa ndani. Tena nitaongea ukweli leo, bibie huyu alikuwa na shape, yani ukimtazama mambo sop sop, alikuwa mzuri mashallah. Basi ndio vile tena bibie baada ya kumaliza kuchora michoro, na ndio giza limeshaingia usiku huu, anapumzika bibie alale tena. Lakini mara ghafla anasikia chumba cha pili, mbona makelele? Singeli sio singeli, hip hop so hip hop, na ni chumba ambacho kaingia jirani siku za karibuni tu. Huyu jirani nani tena? Katokea wapi tena? Mbona huyu jirani ana makelele kiasi hiki na mimi nakosa usingizi hivi? Bibi huyu akumuita Vone kaona hapana, na ndipo ikabidi amke tayari kabisa kuelekea kwa jirani huyo. Nagonga mlango ile ngongo, mara ndio akafungua huyu kidume. Kidume kimejazia kifua hicho tena, na ndio mara ghafla bibi huyu akamweleza, unajua jirani, punguza sauti kidogo basi, unajua na mwenzako lale mie, nimetoka kwenye mitikasi ya siku nzima ujue, na mwenzako nipumzike na mie. Basi kweli jirani huyu akamwambia haina noma, akapunguza sauti. Basi ikawa ni siku ya pili tena, bibi Huyu Vone anaendelea na kazi yake ya uchoraji tena, lakini mara ghafla akasikia makelele tena kwa yule jirani pale chini, na ndipo ikabidi aje tena. Unajua jirani, punguza makelele basi, na leo hii ni mara ya pili na kukanya jirani, hebu jitathmini basi. Na ndio vile tena bibia kipindi anazungumza yote haya, mara ghafla jirani leo anakuja kuingiza bonge moja la pisi mageto mtoto. Oh, huyu kidume wa kumuita Jaxi ndio vile tena akamuingiza mtoto geto, na ndio vile baada ya kumuingiza mtoto geto ikabidi amuulize bibi ambaye analalamika, unajua wewe ni mchoraji eh? Bibi ndio akasema ni mchoraji, lakini punguza sauti basi. Kidume akasema okay, poa, nitashughulikia. Na ndio vile kidume kazama ndani na huyu bibi akaendelea na kazi yake ya uchoraji huku kwake. Basi Basando yakasonga mbele na huyu bibi mchoraji, na ndio amemwalika rafiki yake hapa geto, wanapiga stori ile, lakini mara ghafla wanasikia makelele tena kwenye kichumba cha huyu jirani. Come on, bibi huyu wa kumuita Voni hapendi makelele, ndo anasikia makelele tena. Basi ikabidi afunge safari tena kuja kwa jirani hapa, na ndio vile kumbe leo jirani ana party ile, ndani kuna watu kibao, na ndio bibi anaongea vile wapunguze sauti, hakuna hata mmoja anamsikia tena. Unajua da, bibi Vonde anawaza anamtafuta mwenye kichumba nimwambie apunguze makelele hapa, na ndio kwa bahati nzuri anafanikisha kumuona huyu kidume wa kumuita Jax, lakini Jax ndio hajari, anazidi kupiga makelele tena, na anamwambia bibie, kama unataka kuja kujiunga na party karibu, unajua da, bibi huyu alichoka na ikabidi aondoke, anawaza huyu jirani gani tena kahamia. Bibi wa kumuita Voni alikuja kulala, lakini usiku ule hakupata usingizi, yalikuwa ni makelele usiku kucha, na bibi huyu anazidi kujigeuza kwenye mashuka na hakuna hata mtu wa kumbembeleza. Oh, basi bibi huyu mpaka siku ya pili tena ana kiuchovu uchovu, ameamka na ndio vile anaendelea na kazi yake ya uchoraji huyu bibi wa kumuita Voni. Lakini bibi huyu akiwa anaendelea kuchora, mara ghafla akasikia mlango unagongwa, na ndipo ikabidi aende kufungua, na ndio huyu jirani ambaye huwa anampigia makelele amekuja kumtembelea. Lakini come on, mbona huyu kidume wa kumuita Jaxi anajiamini kiasi hiki, ameingia hapa kwa bibie kama vile yupo kwake na anajiachia tu. Huyu kidume wa kumuita Jaxi jirani ni nani huyu? Na ndio vile anamwambia bibie, si ni majirani, unajua kama vipi unaweza kunipa namba na kama vipi tunaweza kujuana, na unajua mimi nakupenda jirani. Na ndio vile kidume huyu wa kumuita Jaxi hajatulia, unajua. Lakini bibie huyu alimwambia hataki shobo, na alimwambia kama ni kuwa marafiki hataki, na alimwomba huyu kidume aondoke, unajua. Basi ndo vile kidume huyu ikabidi aondoke zake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na bibi huyu akaendelea na kazi yake ya uchoraji tena, na ndio mara ghafla leo bibi huyu, oh, bibi alikuwa mzuri mashallah, ndio vile tena amekaa zake hapa nje kwenye swimming pool, na ndio mara huyu kidume wa kumuita Jaxi alikuwa anapita hapa nje, na ndio akaona come on, yule bibi ambaye mimi namwaminia, nampenda, namuelewa, jirani si ndio yule pale tena. Come on, bibi ndio amekaa pale kwenye swimming pool na kidume ndio anampenda kinoma. Da, anawaza nimuingie kwa gia gani huyu bibie? Na ndio vile tena ukimtazama bibia amekaa pale, kidume akaona hapana, leo hii kwa vyovyote vile lazima huyu mtoto ni mle. Basi ndio ikabidi amsogelee ile, namletea shoboshobo, lakini bibia kimya. Jaribu kumuongelesha, lakini bibia kimya. Jaribu kumletea kila aina ya mbinu na kila mbinu zinagoma. Na mara ghafla huyu bibia kaona huyu mkaka ananichosha mimi, na ndio vile bibia huyu akamwomba, hebu nisaidie kunishika zangu mkono ili mimi niende zangu kule ndani. Na ndio mara ghafla kidume huyu wa kumuita Jaxi kaona mbinu ndo hii tena. Oh, ile anamnyanyua kwa bahati mbaya akajitia kateleza, akadumbukia naye kwenye maji, na kilichotokea kwenye maji mchizi ndo huyo anampelekea kiss. Bibia ndo vile anagoma goma, unajua ile jirani mimi hapana bana, mimi sitaki. Lakini kilichotokea ilikuwa ni ngumu kugoma, mchezo ulichezwa kama vile wanacheza ngoma za Kigoma. Basi ndo vile siku zikasonga mbele, bibi huyu akiwa hapa ndani anachora, ndo anamkumbuka yule kidume pale kwenye maji. Alisababisha, unajua yule kidume anakuna nyie, yule kidume amenipeleka mimi kwenye safari ambayo sijawahi kwenda. Yule kidume kazi anaijua. Lakini kitu kimoja kuhusiana na yule kidume, yule kidume ni msanii na ndio vile ni mtu wa kuwa na kila damu. Hiki kitu ndicho ambacho kinamkata posi bibi huyu wa kumuita Von. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibi huyu wa kumuita Von anakutana na huyu kidume wa kumuita Jax, lakini hata kishobo kwa sababu anajua huyu kidume ni msanii na hajatulia. Basi ndio vile tena kidume huyu wa kumuita Jax akiwa na rafiki yake hapa ndani mjengoni, na ndio vile tena anamuonyesha picha ambazo huyu kidume wa kumuita Jax anapiga. Kumbe Jax ni msanii na kazi yake ni kupiga picha, unajua. Na ndio vile tena Jax anamueleza rafiki yake kwamba unajua jirani yangu hapa anampenda, anamuelewa, lakini kuna namna ambavyo sijui ni muingie kwa gia gani huyu mtoto akanielewa, ananiona mimi ni msanii sijatulia, unajua. Kidume huyo wa kumuita Jax anawaza atampataje jirani huyu mtoto mkali huyu, da nimuingie kwa gia gani huyu mtoto akanielewa mie. Basi ndio vile siku Zikazidi kusonga mbele, kajua huyu bibi huwa anafanya jogging ile. Basi ndo vile bibi anaenda jogging, ikabidi amfate, lakini bibi akamkatalia, akamwambia mimi sitaki company, naweza kwenda kukimbia peke yangu. Da, kidume huyu anakosa tena swaga za kwenda kumuingilia huyu bibie. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na siku moja jamaa ndo akakamata mvinyo, anakuja kugonga mlango kwa huyu jirani hapa, na ndio vile akiwa amekamata huu mvinyo kwenye mkono wake anakuja kumkabidhi huyu bibie jirani tena. Ndio leo wajuane ile, pengine ikasaidia mchizi akapata gia za kumwingia huyu bibie. Basi ndo vile kidume kajitia amekuja kuangalia michoro ambayo huyu bibie huwa anachora tena. Ndio vile kidume huyu akaanza kumsifia sifia, unajua ile come on, unachora vizuri, uko vizuri eh? Kumbe unajua kuchora bana. Alimsifia sifia bibie baada ya kutazama hii michoro, na baada ya kuona moja kati ya mchoro ndio akamwahidi kwamba unajua huu mchoro nitaununua, nimeupenda sana huu mchoro unajua bibie. Kumbe zote hizi ni mbinu, anawaza nitampataje huyu mtoto. Basi ndo vile tena baada ya kumsifia sifia na bibie ndo akauliza, kwani wewe jirani kidume unafanya kazi gani tena? Na huyu kidume ndo akamweleza kwamba mimi ni mpiga picha, na kama unahitaji kuona moja kati ya picha ambazo nimepiga unaweza kuja kuona, zipo kwenye laptop hapo kwenye chumba changu jirani. Na basi bibia huyu akumuita Vone akakubali kuja geto kwa huyu mchizi tena, na kidume ndo anamuonesha picha, lakini huku hamdo zimemshika mpaka anawaza ile au ndo nianze kumshikashika, santumie mbinu gani mtoto mzuri huyu kama malaika. Basi bibi akiwa bado kwenye laptop anaendelea kutazama picha, mchizi anawaza sasa nitamfanya nini? Ndio vile tena kajikuta anampelekea kisi, anamletea mazoea zoea yale, na mara ghafla bibi akamkatalia katakata kwamba unajua mimi sitaki mambo hayo na sipendi wanaume ya mambo haya, nataka mwanaume ambaye anaweza kuwajibika. Kama vipi? Kumbe ni mkaka wa hovyo, embu naondoka hapa kwako, unajua na sitaki wakaka wa hovyo kama wewe, yani sikutaki na siji kanyaga kwako hapa tena na usinzoe, unajua. Basi bibi huyu aliondoka na kidume kaona da, sasa mbona mbinu zote kwa huyu bibi zimegoma tena. Lakini bibi huyu baada ya kurudi hapa getoni kwake, ye mwenyewe pia anamisi jinsi ambavyo mchizi alikuwa anataka kumpelekea kisi, anamwandikia meseji ile au nimtumie nimwambie samani, anafuta. Anaandika meseji au nikwambie mwenyewe nilikuwa napenda ile kisi, anafuta. Bibi mwenyewe yuko peke yake, upwilu umemshika, anawaza sasa kwa nini yule jamani nimemkataa pale, si ningemkubalia tu, sasa mbona na misi tena hapa ndani da, si bora hata ningemkubalia tu pale tumalize mchezo. Sasa ona nimesharudi hapa geto kwangu na miss. Lakini nimekumbuka huyu kidume alisema amependa moja kati ya picha, ngoja nimfungie hii picha nijitie nampelekea pale ili ndo nitengeneze naye ukaribu tena na pengine kisi akanigea kama siku zile. Oh, basi kweli bibi huyu akaifunga picha na ndio tayari kabisa anaenda kumpelekea huyu kidume hapa magetoni. Lakini kumbe anamletea hii picha bibi, unajua kamisi siku zile alipokuwa mchizi anataka kumgea kisi, lakini ndio vile tena bibi alimjibu jeuri huyu kidume na alimwambia kwamba huyu ni mwanaume muuni, msanii, hawezi kuwajibika kwa huyu bibie. Na ndio unajua huyu kidume kakasirika, hataki shobo na bibie kwa sababu bibie ndio design kama siku zile kamdharau ile. Kwa hiyo ndio vile tena kidume kabeba picha alafu hataki shobo na bibie. Sasa na bibie ndo anamisi mchizi tena, anawaza nifanyaje? Da, basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibie huyu akiwa anaendelea na kazi yake ya uchoraji, mara ghafla bibie akiwa anachora kasikia kwa jirani makelele tena. Bibie akaona licha kwamba hatuna mazungumzo naye mazuri, ngoja niende nikamwambia apunguza makelele bwana. Na ndio vile bibie huyu anakuja hapa kwa jirani, mara ghafla anashangaa kumbe jirani yuko na mabibia anawapiga picha hapa ndani. Oh, na mabibia ndo hao tena, mishepu ile atakuzidia jirani unajua. Na anamwita huyu jamaa apunguze sauti, jamaa ndio anaonekana kutokujali tena. Basi bibie huyu jirani wa kumuita Vone ikabidi arejee zake magetoni, na ndio ikawa siku ya pili akamwita rafiki yake, na ndio vile anapiga naye story hapa magetoni ile, na ndio anamueleza rafiki yake kwamba unajua huyu jirani yangu alisema ananitaka, lakini mimi nikamwambia ni mwanaume ambaye hawezi kuwajibika, nilimkataa, na ndio sababu huyu mwanaume unajua kanichukia, hataki kabisa mazungumzo na mimi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na ndio huyu kidume Jax jirani kamvuta moja kati ya mtoto mageto baada ya kukataliwa na huyu jirani, na ndio vile wako hapa nje kwenye swimming pool wana enjoy ile, na ndio mara ghafla jirani wa kumuita Vone anakuja hapa anaona tena. Oh, bibi huyu wa kumuita Vone alipata hasira, anarudi ndani ile, na mara ghafla huyu kidume wa kumuita Jax, na ndipo ikabidi amfuate Vone na kumueleza kwamba yule bibia ni bibia tu ambaye amekuja kupiga picha na sio mpenzi wangu unajua. Lakini bibia huyo wa kumuita Vone unajua amekasirika kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa akimpenda Jax, licha ya kwamba ndo vile alimjibu jeuri siku zile. Basi ndo vile bibia huyu kwa hasira akasema, unajua staki, niache mimi niende zangu ndani. Bibia huyu wa kumuita Vone ikabidi arudi ndani, na ndio anampigia simu rafiki yake kwamba nimemwona huyu jirani yangu wa kumuita Jax yuko na bibia mwingine pale, inaniuma, kwa hiyo nataka nitoke nikatoe ma stress, nitoke hata one night stand. Basi ndo vile bibia huyu baada ya kumpigia simu rafiki yake, na ndio vile anaanza kujiandaa Hapa magetoni tayari kabisa ili kutoka ili kwenda kuburudika. Sasa hapa ni upande wa pili kwa huyu jirani wa kumuita Jax, na ndio yupo na rafiki yake wanazidi kucheza gemu ile, na huku upande wa pili kwa bibi wa kumuita Von, na ndio mara ghafla akiwa anajiandaa tayari kabisa kutoka, mara ghafla umeme hapa kwake ndani unazingua, unajua, na ndio vile bibi hata hajaoga, hata hajavaa ile, hata hajafanya chochote, na alikuwa anajiandaa kutoka. Kaona mama yangu, na leo lazima nitoke, sasa nitafanya nini tena mie, na siwezi kubaki kaa hapa nyumbani kwa sababu nina mastress, huyu jirani yangu kanikela tena, nimemwona yuko na bibi mwingine, lazima nitoke nikatoe mastress mie. Bibi akiwa amekaa hapa kwake kwenye kiza ndo anajiuliza maswali yote haya, nitafanya nini tena mie? Na ndipo ikabidi bibi huyo akamate mkoba wa nguo na tayari kabisa aende kumgongea huyu jirani, kwa sababu kwa jirani kuna umeme tena. Na bibi akaona poa, wacha nikajiandae kwa jirani alafu ndio nitoke. Radi zikiwa zinagonga, mvua kubwa usiku, na ndio vile tena bibi huyo anakuja kwa jirani, lakini kwa jirani kumbe ndio kwa Jax tena. Basi bibi Von ndio akakaribishwa ndani na akazama mjengoni tena, na ndio ilikuwa ni kipindi cha baridi, mvua inapiga. Kwa jirani hapa ndio kuna umeme, na huyu jirani wa kumuita Jax ikabidi amwandalie bibi kinywaji, na ndio anazidi kupiga piga stori, na mara ghafla kidume wa kumuita Jax akamweleza bibie kwamba ukipiga picha ukiwa umevaa nguo hii itakuwa ni picha nzuri, unajua, hebu tujaribu kupiga picha. Basi na mara ghafla na ndio akapiga picha, na bibie posi ndio anazidi kubadilisha. Oh, chizi anaona huyu mtoto mbona mchezo naweza kumaliza. Na basi baada ya kumaliza kupiga picha na bibie ndo akaenda kuoga na baadaye nguo akabadilisha, na ndio vile wako sebleni na huyu kidume anazidi kupiga piga stori. Unajua bibie hawezi kutoka kwa sababu nje ndio kuna mvua kubwa tena, kwa hiyo ndio vile bibie ameshagaili kutoka, unajua. Basi wakaendelea kupiga piga stori na huyu kidume jirani tena kazidi kutengeneza ukaribu ile, na kidume ndo akaenda kuchukua PS ile wacheza game, na mara ghafla huyu dem kumbe ndo mzee wa magame, na ndio mara ghafla alimfunga michezo mingi sana huyu kidume. Kidume hajaamini kafungwa michezo mingi sana na huyu bibie. Oh, basi muda ukaendelea kusonga mbele wakiwa wawili tu hapa ndani, na ndio vile tena wanakula misosi kwa pamoja wakiwa kwenye meza moja na kila kitu hapa ndani leo hii walikuwa wakifanya pamoja. Basi usiku ule ukaribu wao ukaendelea kuwa ni mkubwa kinoma kati ya huyu bibie wa kumuita Von pamoja na huyu kidume wa kumuita Jax. Karibu ukaendelea kuwa ndo huo tena, wanapiga piga stori na mara ghafla baadaye wanataka kupeana kisi, na ndio kuna karibia kupambazuka tena siku ya pili. Na basi bibia baada ya kuona ndio kuna karibia kupambazuka, ikabidi amweleze huyu kidume wa kumuita Jax kwamba unajua baadaye usiku utakuja kulala kwangu, na ndio nimeshakukubalia, kwa hiyo baadaye usiku ile hebu njoo kulala kwangu kule. Basi ndo kweli baada ya kupambazuka bibia amesharejea kule geto kwake na amemwahidi leo usiku kidume huyu wa kumuita Jax lazima aje alale kwa huyu bibie. Basi ndo vile asubuhi ile kidume huyu wa kumuita Jax ndio vile tena ikabidi amwandalie bibie breakfast nzuri ile, na anakuja kumpelekea huyu bibie hapa. Oh, na bibie unajua ile alimshukuru sana, alikuwa akimchukulia poa huyu kidume wa kumuita Jax, lakini ndio vile tena leo hii huyu kidume kamwandalia chakula kizuri na akamletea huyu bibie. Na basi baada ya kumpelekea chakula kama walivyokubaliana, leo hii jioni watalala pamoja tena, na hapo ndipo mahusiano yao yatakapoanza, unajua. Basi kweli jioni ndio imefika tena, bibie anachagua leo nivae nguo ipi, leo nivae nguo gani, kwa sababu ndio nitakuwa na huyu kidume jirani yangu wa kumuita Jax. Na mara baadaye bibie ndo akapata nguo ya kuvaa, na ndio baadaye tena mlango unagongwa na kidume wa kumuita Jax, na ndio huyu hapa anakuja kuzama ndani kwa bibie, na ndio tayari kabisa usiku wa leo wasababishe mpaka kuna kucha, yani ni fulu kuchana mashuka. Na ndio vile tena wanakuja kuambizana kwamba unajua kuanzia leo tutakuwa kwenye mahusiano na itakuwa hakuna malumbano, na ndio wanakubaliana kabisa kwamba itakuwa sio tu mahusiano ya ujirani bali ni mahusiano ya ndoa kabisa wawili, na ndio hivyo wanapendana. Basi kweli kilichotokea usiku ule ilikuwa ni fulu kuchana mashuka, yani mpaka kuna kucha, na basi maandishi akapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu tena. Mimi najua una kale kaham ka desire kakujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na huu mzigo unaitwa Chaos to Calm. Big up na big time pia kwa wewe ambao umeitazama mwanzo mwisho, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau pia kulike video na usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho wewe ulishawahi kuona mpaka ukaamini kumbe bangi sio kitu kizuri, kumbe weed sio kitu kizuri? Dondosha comment yako na utuambie ni nini ambacho ulishawahi kuona au ulishawahi kufanya na ukaamini kweli bangi sio nzuri. Dondosha comment yako na kutuma ujumbe wako wa sauti, na vyote hivi vitasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. In the street they calling me Roboti, na lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kama Robotingwa_TZ, na hii inaitwa Robotingwa TV, ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online, na bila kusahau Movie MTZ Store, lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online wale pale, na tukutane kwenye next review siku ya kesho. Bye bye, I'm out here.